Za huduma za utafiti pamoja na huduma za ugani, kadhalika kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mifumo ama mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi, sanjari na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu. Na hapa alieleza kwamba serikali itaongeza pia eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta zipatazo 561,338, yani 561,338 hadi hekta 1,200,000 ifikapo mwaka 2025.
Na tayari tumeshaanza kuyaona, sio kwamba ndio yanaanza sasa, lakini kulikuwa na kilimo cha umwagiliaji lakini cha kutegemea mabwawa machache. Lakini sasa hivi tukiangalia tume ya umwagiliaji jinsi ambavyo hailali, inahangaika huku na huku. Ni hivi karibuni tu tumesikia hata pale eneo la Singida bado wanasema kanda ya kati ni kanda ambayo haina maji ya kutosha, lakini kupitia tume ya umwagiliaji tunaelezwa kwamba sasa hivi wataanza kuchimba mabwawa makubwa ya kuweza kuifanya sekta ya kilimo iweze
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa Wabunge, kama mnakumbuka nilitangaza nikasema sasa msafara, na nikapozi kidogo. Lazima kuwepo na dakika chache kidogo, msafara wa sasa unaingia.
kukumbwa
Na nilikuwa nadhani nimemaliza kazi kwa sababu ikija siwa bado sijapewa hadhi ile ya kusimama hapa ikija siwa, ndio maana nikaondoka haraka, lakini kwa kweli bado nimeambiwa unapaswa kutangaza wakati sasa mwenyewe anaingia.
matokeo yake
Kwa hiyo nitasimama mpaka atakapokuwa amefika, nitatangaza.
tunazalisha na katika uchumi wa juu wakati kutokana na hali halisi ya yanavyo. Naam, sasa kule nje tayari picha yetu inaonyesha kabisa kwamba mambo yanaanza kuiva kabisa. Tuliyekuwa tunamtarajia hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuzungumza na Watanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa anawasili katika viwanja vya Bunge, na tulikuambia kabisa atakapofika hapa basi atakagua gwaride la heshima na baadaye basi atapata nafasi ya kuingia moja kwa moja ukumbini na kuweza kukaribishwa na mwenyeji wake, na wabunge watakuwa wanafurahia sana kumwona rais akiingia tena bungeni wakiwa na kumbukumbu ile alipoingia akiwahutubia kwa mara ya kwanza wakati.
Hakika Victoria Patrick, na hii inakupa taswira tu kupitia kile ambacho tumekishuhudia wakati viongozi wengine wakiingia hapo ukumbini, makofi yale waliokuwa wakipigiwa. Tumeshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alivyokuwa akipigiwa makofi ya ujazo kweli kweli, yale ya kibunge, lakini yenye ujazo wa aina yake. Sasa atakapokuwa akiingia yeye ambaye ndiye huyo ambaye alikuwa akimngojea kwa muda wote huo na hatimaye hivi sasa amewasili, yupo katika viunga hivi vya bunge, na sasa akiwa anaenda ameshashuka kwenye gari lilomleta hapa, anaenda sasa kwenye kukagua gwaride, na tukuachie sasa nafasi mtazamaji kusikia na kutazama kile ambacho kinaenda kufanyika hivi sasa kwenye viunga hivi vya bunge.
Naam,
Karibu sana, endelea kumakinika nasi.
bila shaka wote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasili na anapokelewa na gwaride la heshima na kisha
Wakaguzi, kwa ukaguzi kwenye nafasi zenu jipange. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima yako, likiongozwa na maafisa wawili, wakaguzi wanne, askari wa vyombo mbalimbali 89. Nipo timamu kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndio mwisho wa gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako. Tunaomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.